Amina, mtumishi wa Mungu, nashukuru kwa ufafanuzi mzuri. Swali langu la sita linatoka katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 2. Maandiko hayo yanasema kwamba imempasa askofu awe mume wa mke mmoja. Je, haimaanishi kwamba kila mwanaume anatakiwa kuwa na mke mmoja?
Amina, nashukuru kwa sababu haya maswali tumekuwa tukiyasikia. Swali lako ni zuri. Swali na nashukuru pia umetumia andiko ambalo limekuwa likitumiwa na watu wengi, Timotheo wa kwanza 3:2, ambapo amesema kwamba imempasa askofu awe mume wa mke mmoja. Hilo andiko limekuwa likitumiwa sana kuuliza maswali hayo, na umesema kwamba of course nikirudi kwenye swali lako umesema kwamba maandiko yanasema kwamba imempasa askofu awe mume wa mke mmoja. Ukasema je, haimaanishi kwamba wanaume wanatakiwa kuwa na mke mmoja? Mpaka hapo kwanza ni kuonyeshe vitu ambavyo vitakusaidia. Kwa kweli maneno hayo hayakumaanisha kwamba askofu akiongeza mke itakuwa ni dhambi. Haikumaanisha hivyo. Na ili ujue kwamba haikumaanisha hivyo, haikumaanisha kwamba askofu akioa mke wa pili itakuwa ni dhambi. Ili uamini kwamba haikumaanisha hivyo, kwanza ungeweza kujiuliza ni dhambi gani ambayo amekatazwa tu askofu lakini wengine hawajakatazwa. Kwa sababu ukiangalia maandiko hapo ameweka wazi moja kwa moja kwamba ni askofu. Ni askofu. Wametajwa pale na mashemasi. Ukiendelea mstari mpaka wa 6 pale wametajwa na mashemasi. Sasa ukisema kwamba aliposema kwamba imempasa askofu awe mume wa mke mmoja, alimaanisha kwamba mwanaume akioa wake zaidi ya mmoja itakuwa ni dhambi, unakuwa huendi sawa sawa, kwa sababu ni dhambi gani ambayo akatazwe tu askofu au viongozi lakini wengine waruhusiwe? Kwa sababu hapo ametajwa ni askofu na mashemasi. Ni askofu na mashemasi. Haijatajwa watu wote wa kawaida au nini. Wametajwa viongozi, na tunafahamu kwamba wote tunajua kwamba kipindi kile viongozi wa kanisa walikuwa wanatunzwa na kanisa. Ndio maana Paulo kwa maoni yake akatoa ushauri kwamba askofu awe mume wa mke mmoja kwa ajili ili kanisa hilo lisiwe aiza na mzigo, lisilemewe. Kwa sababu kwamba imagine tu tukienda kwenye akili ya kawaida, kama kanisa lilikuwa ndilo linalobeba maisha na majukumu ya askofu, imagine askofu awe na wake 10 alafu kanisa lina waumini 5, watawezaje kubeba huo mzigo? Lakini watu wengi hawajui jambo hili kwamba lilikuwa linamaanisha hivyo. Wengi wanatetea tu na kila mara nimekuwa nikishauri, tafadhali hivi vitabu 7 vya kuhusu ufafanuzi na uchambuzi wa mambo haya ya kuhusu ndoa za wake wengi, kama ungepata hela jitahidi vichukue uende ukasome. Vyote nimefafanua, yote yako ndani ya hivyo vitabu, vitabu 7 nimefafanua huko ndani. Na fikiri vizuri tu kwamba hata kama lingetoka tangazo hapa, jamani, maaskofu wote hawaruhusiwi kufanya 1 2 3. Hilo tangazo likitangazwa hivyo haliwahusu wasio maaskofu. Wale ambao hawakuwa maaskofu, maana yake hilo tangazo halikuwahusu. Kwa maana hiyo hata Paulo wakati anaongea ni wazi kwamba ambao hawakuwa maaskofu walikuwa na wake wengi. Ndio maana hapo unaambiwa, anasema imempasa askofu awe mume wa mke mmoja. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba ambao hawakuwa maaskofu walikuwa na wake wengi. Mbona iko wazi tu? Sasa basi, kwa kuwa hili jambo lililenga moja kwa moja askofu na mashemasi, leo hii kwa nini wachungaji na maaskofu na mitume na manabii wasilifundishe kwa ukweli kama lilivyo kwamba jamani, waliokatazwa kuwa na wake wengi ni maaskofu na mashemasi na viongozi, lakini si askofu anaruhusiwa? Kwa nini hawasemi hivyo?
Kwa nini wachungaji, maaskofu, mitume na manabii hawasemi hivyo? Kwa nini hawawaruhusu watu? Lakini wanasema kuwa na wake wengi ni dhambi. Ni dhambi. Ukiwauliza kwa nini, wanasema imeandikwa, imempasa askofu kuwa mume wa mke mmoja. Sasa mimi sio askofu. Mimi sio askofu na pengine ninataka niwe na mke wa pili au watatu, na hilo katazo liliwahusu maaskofu. Watumishi wa Mungu tuwe wa kweli, tuwe wa kweli, tuiseme kweli. Inasikitisha kwamba kuna watu wanaojua huu ukweli lakini wanaogopa kuusema. Sisi tumeamua kuweka wazi, tumeamua kusema, na ndio maana nimeandika hivi vitabu. Njoo tu uchukue hivi vitabu, kuna vitabu 7 vinazungumzia habari hii ninayokuambia. Utaenda utasoma, utajionea uchambuzi uliofafanuliwa vizuri. Lakini pia jambo la pili ni kwamba ukisoma hiyo Timotheo wa kwanza sura ya 3 hiyo kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 6, utaona kwamba askofu alikatazwa mambo zaidi ya 15 yalikatazwa pale, ikiwa ni pamoja kwamba awe mtu asiyelaumika na asipende fedha. Hayo yote askofu alikatazwa. Lakini leo hii ngoja nikuulize swali. Askofu kama anapenda fedha, mbona kanisani hawamtengi? Askofu kama analaumika au analaumiwa kwa mambo fulani fulani, mbona hawamtengi? Mbona hawasemi kwamba ameanguka na hana Mungu? Lakini akioa wake zaidi ya mmoja wasema ameanguka. Hapo katikati kuna nini? Kwani Mungu anabagua dhambi? Askofu hapo alikatazwa mambo 15. Asipende fedha, asiwe mtu wa kula rushwa sijui na nini, asiwe mtu anayelaumika, asiwe mtu ambaye ameokoka hivi karibuni, awe mtu anayekaribisha wageni na kadhalika. Kuna maaskofu, kuna wachungaji, kuna viongozi ambao hawapendi wageni, mbona hawatengwi kanisani? Lakini mtu akioa wake zaidi ya mmoja tengwe. Na wakati hilo la wake zaidi ya mmoja limeorodheshwa kwenye hayo 15. Kwa nini moja tu ndio libaguliwe liitwe kwamba mtu akifanya hivyo ndiye anaenda motoni, hayo mengine yote yuko sawa? Tena watu huwa wanasema askofu akiwa analaumiwa kwa jambo fulani, wanasema askofu fulani yuko kwenye mapito, anajaribiwa, tumuombee. Lakini akioa mke zaidi ya mmoja wanasema ameanguka. Kwani Mungu anabagua dhambi? Mungu anabagua dhambi? Zaidi ya yote ni kwamba yale yalikuwa ni maoni ya Paulo. Paulo aliposema kwamba yapasa askofu awe mume wa mke mmoja, yale yalikuwa ni maoni yake, haikuwa ni maagizo. Wasomaji wa Biblia wanajua hiki ninachosema. Ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12 utaona wazi kabisa Paulo anasema kwa uwazi kabisa, anasema haya ninayoyasema siyo mimi, siyo Bwana, ni mimi ninayesema. Halafu ukisoma mstari wa 10 anasema haya ninayoyasema siyo mimi bali ni Bwana. Pale anatuonyesha kwamba kuna wakati Paulo alikuwa anaongea maoni yake kama maoni. Alikuwa anaongea kama maoni, na mahali pengine anasema wazi hapa ni Bwana. Na mahali ambapo aliongea kwamba hapa ni mimi sio Bwana, wewe ukisema ni Bwana unakosea. Yeye mwenyewe amesema. Soma Wakorinto hiyo wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12, anasema hapa ni mimi ninayeongea, ni maoni yangu mimi, sio Bwana. Kwa mfano ukisoma hata hiyo Wakorinto, ngoja nikupe mfano wa maoni ambayo Paulo alitoa ili kusudi twende pamoja. Kwa mfano ukisoma Wakorinto wa kwanza hiyo sura ya 7 ile mstari ule wa 8 na uende urukie mstari wa 25 mpaka 28, Paulo anatoa maoni, anasema wanaume wote wawe kama yeye. Paulo alisema wanaume wote wawe kama mimi, wasioe. Wasioe, kwa sababu wakioa, ukisoma ule mstari wa 25 mpaka 28 anasema kwa sababu wakioa watapata matatizo. Nataka mniambie wanaume, mnaoa au hamuoi leo? Mbona mnaoa? Mbona mnaoa? Mbona hamsemi kwamba maandiko yamesema Paulo alisema hapa tuwe kama yeye? Mbona hamsemi? Yale yalikuwa ni maoni, mnayapuuza, mnasema yale yalikuwa ni maoni, na ni kweli yalikuwa ni maoni. Ndio hivyo hivyo hata kwenye kuoa alitoa maoni aliposema kuhusu askofu awe mume wa mke mmoja, ilikuwa ni maoni yake kulingana na mazingira ya kanisa la wakati ule. Na nikupe mfano mwingine wa maoni ambayo Paulo alitoa. Ukisoma pale kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 27 mpaka 28, Paulo anasema hivi, neno la Mungu linataja, Paulo akasema hivi, nataka watu wanaponena kwa lugha kanisani Wanene kwa lugha watatu, na tena awepo mmoja wa kufasiri, wasinene kwa lugha watu zaidi ya watatu. Aliweka marufuku ya watu kunena kwa lugha zaidi ya watu watatu. Nataka muniambie, makanisa ya Kipentekoste leo wananena kwa lugha watu watatu tu kanisani? Si huwa mnamwagika? Hayo yalikuwa ni maoni, yalikuwa ni maoni ya Paulo, sio kwamba mkinena kwa lugha kanisa lote mtakuwa mmetenda dhambi. Ni kweli kwa maoni ya Paulo mtakuwa mmeenda kinyume, kwa sababu alitoa maoni akasema munene kwa lugha watatu tu, lakini siku ya Pentekoste hawakunena kwa lugha watu watatu, walimwagika watu wote, na Paulo hilo alikuwa analijua. Lakini pamoja na kwamba alikuwa analijua, kwa nini alisema marufuku kunena kwa lugha watu wote, wanene kwa lugha watatu tu na awepo wa kufasiri? Na wakati alikuwa anajua hata siku ya Pentekoste waliponena kwa lugha watu wote hakuwepo hata wa kufasiri, kwa nini haja yaseme hayo? Manake lazima ujue yalikuwa ni maoni aliyokuwa anayatoa kulingana na wakati na aina ya watu na mahali. Hayo yalikuwa ni maoni ambayo unaweza leo kanani. Kwa hiyo mpaka leo watu wanashindwa kuelewa. Paulo aliposema yapasa askofu awe mume wa mke mmoja, yalikuwa ni maoni. Labda ngoja nikupe mifano zaidi. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 na Wakorinto wa kwanza 14:34 mpaka 35, soma vizuri. Maandiko yanasema mwanamke haruhusiwi kuwa mchungaji, wala haruhusiwi kuwa mwalimu kanisani, wala haruhusiwi kuongea kanisani. Maandiko yanasema hivi. Sasa mniambie, hakuna wanawake wachungaji leo? Mbona hawawatengi wanawake wachungaji? Mbona hawasemi kwamba ni dhambi wanawake kuwa wachungaji? Na wanauliza maswali. Tena hapo Paulo amesema mwanamke akiwa anataka kuuliza swali aende kumuuliza mume wake nyumbani, asiulize kanisani. Leo hii wanawake hawaulizi. Haya yalikuwa maoni, yalikuwa maoni ya Paulo, sio kwamba wanawake kuwa wachungaji ni dhambi. Kwa sababu kwenye Zaburi ya 68 mstari wa 11 amesema wanawake watangazao habari njema hao ni jeshi kubwa, sio dhambi. Lakini haya yalikuwa maoni, kama alivyotoa maoni kwenye Timotheo pale akasema yapasa askofu awe mume wa mke mmoja. Yalikuwa ni maoni, sio kwamba ilikuwa ni agizo. Shida watu hawajui. Ndio maana tunapojaribu kuongea ukweli, badala ya watu kupokea ukweli wa uelewe, wanatuita sisi tumepotea, wanatuita sisi ni waongo. Lakini ni kweli kwamba hiki ninachosema ni kweli. Hayo yalikuwa ni maoni ya Paulo, kama vile ambavyo alitoa maoni mengine aliposema hiki na kile, haya na yale. Kwa nini nimesema kwamba Paulo aliposema kwamba yapasa askofu awe mume wa mke mmoja yalikuwa ni maoni yake kama maoni mengine? Nilikuwa namaanisha kwamba kama askofu akienda motoni kwa sababu ameenda kinyume na maoni ya Paulo ambayo yalimkataza asioe wake wengi, basi na wale wote ambao wanaenda kinyume na maoni ya Paulo na wao wanaenda motoni. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba kama askofu akienda motoni jehanamu kwa sababu alienda kinyume na maoni ya Paulo ya marufuku ya kuoa wake zaidi ya mmoja, basi na wale wanaoenda kinyume na maoni ya Paulo ya marufuku ya kunena kwa lugha kanisani zaidi ya watu watatu, na wao wote wanaenda motoni. Na wale wote wanaoenda kinyume ya maoni yake ya wanaume wote wawe kama yeye wasioe, hao wote wanaooa manake na wao wote wanaenda motoni kwa sababu yalikuwa ni maoni yale yale. Na wale wote wanaoenda kinyume na maoni ya Paulo ya wanawake wote wasiwe wachungaji wala wasiwe walimu wala wasiongee kanisani, wale wote wanaongea manake na wao wote wanaenda motoni. Kitu kama hicho ni vizuri tuwe wa kweli na tuwe tunasema ukweli. Kuwa na wake zaidi ya mmoja, Paulo aliposema yapasa askofu awe mume wa mke mmoja, hakumaanisha kwamba ni dhambi, yalikuwa ni maoni, na tafadhali hiyo ibakie kuwa ni kweli, na uamini usiamini, huo ndio ukweli wa maandiko yenyewe. Naomba nihitimishe hapo. Niulize maswali ulionayo. Unaweza ukanipigia kwa 0712 58 31 94 au kwa 0759 98 79 30 au kwa 07 63 35 97 45. Kwa wale ambao wanatumia WhatsApp, unaweza ukaja kwa WhatsApp kwa 0759 12 16 31. Hizo ni namba zangu za WhatsApp. Karibuni sana. Mungu awabariki. Amen.